Warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani nilikuwa nimeshaanza kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri yakatokea yaliyotokea, lakini pia ndio ikawa fursa ya sisi kwenda kupata swala ya dhuhuri. Alhamdulillah, tumekamilisha hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nimesimama kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwapongeza viongozi wote wa Ummahaati, walimu wa Ummahaati, pia wanafunzi wa Ummahaati kwa juhudi kubwa walioifanya katika kuiendesha shule hii, kuwasomesha vijana wao, na mpaka leo matokeo ya jana yaliyotoka darasa la saba, vijana wetu wamekuwa wa kwanza kiwilaya. Takbir! Takbir! Hiyo ni ishara kwamba uongozi wa Ummahaati unafanya kazi, na tunaombea Mwenyezi Mungu awadumishe juu ya kazi hii, waweze kuiendeleza kesho na kesho kutwa na miaka ijayo wawe wa kwanza kitaifa. Tusemeni inshallah. Na hii ni ishara kwamba Waislamu tukiamua tunaweza. Kama kina mama zetu wameweza, kwa maana na sisi tukiwapa nguvu tutaweza zaidi. Kina mama, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Lakini jambo la pili ni kuwafahamisha Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu kwamba katika wilaya yetu ya Kahama tunazo shule za Kiislamu, shule ambazo zinamilikiwa na Waislamu, ikiwemo shule hii ya Ummahaati pamoja na shule zingine. Shule hizi ni shule za Kiislamu, lakini hazizuii kupokea mwanafunzi ambaye si Muislamu. Kwa hilo napenda niwafahamishe Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu kwamba shule zetu za Kiislamu hazizuii au hazikatai kupokea mwanafunzi ambaye si Muislamu. Lakini pia anapokuja mwanafunzi ambaye si Muislamu, shule zetu za Kiislamu hazimlazimishi kwamba lazima abadili dini awe Muislamu, kwa sababu anakuja pale shuleni kwa ajili ya kupata taaluma maalum aliyoikusudia, ataipata. Masala ya imani yatabakia juu yake yeye na wazazi wake. Kwa hiyo napenda niwafahamishe wale wasiokuwa Waislamu wasiziogope shule za Kiislamu, kama ambavyo Waislamu hawaziogopi shule za wale wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo nawaomba Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu, tuleteni wanafunzi wetu katika shule za Kiislamu. Ummahaati imetuonyesha dira, imetuonyesha njia, na ni vizuri zaidi vijana wetu tukawafundisha katika shule ambazo zinafundisha pia maadili mema, maadili ambayo yanaenda sambamba na imani yako ya kidini. Kwa hiyo mwanafunzi atakapotoka hapa, utakuwa una uhakika dini yake, dunia yake kaisoma, lakini pia dini yake kaisoma. Mwanafunzi akitoka hapa, hautopata tabu kumwambia jistiri, hautapata tabu kumwambia swali, hautapata tabu kumwambia funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni sahali kwako. Hautapata tabu kuanza kumwambia lazima anapoamka asubuhi akusalimie, atakapokuja kuwa mtu mzima lazima akusaidie. Hautapata tabu, kwa sababu hayo yote atakuwa amefundishwa katika shule kama hii na zile ambazo zinazofanana na kama shule hii. Kwa tunawanasihi na kuomba Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu, waleteni wanafunzi wenu katika shule ambazo zinafundisha maadili mema, ikiwemo shule yetu ya Ummahaati. Mwenyezi Mungu awajalieni kila la kheri, atufanyie wepesi katika shughuli zetu.
Jambo la mwisho kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, jana tulikuwa na kikao saa 5, kikao cha mashehe, maimamu, walimu wa madrasa. Walillahi alhamd, walihudhuria wengi. Miongoni mwa mambo ambayo tuliyazungumza, tulitathmini hali za hadhara zetu za Kiislamu. Mengi tuliyazungumza, lakini miongoni mwa hayo napenda nitaje mawili matatu. Jambo la kwanza ni suala la kujistiri. Kuna baadhi ya vijana wetu hususan mabinti wanapokuja katika hadhara za Kiislamu, ima ni mabinti wa madrasa au kina mama, wanakuwa hawako katika stara nzuri. Kwa tunawaombeni sana mabinti zetu wa madrasa, na ndivyo tulivyokubaliana na walimu wa madrasa na maimamu jana kwamba tunapokuja katika hadhara zetu tuvaeni nguo nzuri za stara. Tunazo, zipo, mnavaa mnaita nini ile jalabibu, sio majuba. Haipendezi binti wa Kiislamu anakuja katika hadhara pasi na kuvaa juba, ama lile juba inakuwa ni fupi, linaishia shingoni, mikono yake inaonekana, inakuwa si stara ya Kiislamu. Kwa hiyo hili nalifikisha kwa niaba ya mashehe na maimamu na walimu wa madrasa, kama ambavyo tulivyokubaliana jana kwamba tunawaombeni dada zetu, mabinti zetu, wanafunzi wetu, mnapokuja katika hadhara za Kiislamu ama mnapokuwa mnatembea mitaani, mnaenda masokoni, jistirini kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili pia tulizungumza, Uislamu haujakataza kukaa kama hivi ijtimaa, kukusanyika kati ya Waislamu na wanawake. Uislamu haujakataza, isipokuwa Uislamu umekataza kuchanganyikana kati ya kina mama na kina baba. Tukawa tumechanganyikana, mwanaume hapa anayefuatia mwanamke, anayefuatia mwanaume, anayefuatia mwanamke, watu wamechanganyikana. Ili jambo Uislamu umezuia. Lakini tunashuhudia katika baadhi ya hadhara zetu ni hali inajitokeza. Kwa tunaombeni sana walimu wa madrasa, wanafunzi wa madrasa, kina baba na kina mama, tuepukeni na kuchanganyikana katika hadhara zetu, isipokuwa tukusanyike pamoja na tuweke mpaka kama hivi pale kwamba kule nyuma wapo kina mama, sisi tuko huku mbele. Hilo ni jambo ambalo linalofaa. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa tufanye. Lakini pia tukaenda mbali, tukazungumzia katika madrasa zetu, kuna baadhi ya madrasa wanachanganyikana kati ya wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike. Hili na lenyewe tunaombeni sana walimu wa madrasa, mtenganishe vijana wenu, wa kike wawe wana darasa lao na wa kiume wawe wana darasa lao. Lakini pia hata katika hadhara zetu tunapokusanyika, kuna baadhi ya miji walishaendelea, wanapokaa katika hadhara zile madrasa hazichanganyikani na mabinti. Madrasa watoto wa kiume na mabinti wanakuwa wamekaa upande wa kina mama. Ili jana tulizungumza na sisi tukasema inshallah hadhara zinazokuja ndivyo ambavyo tutakavyofanya. Kwa tunawaombeni walimu wa madrasa, mnapoandaa vijana wenu kwa ajili ya kasida, wale wale vijana wa kiume wapatikane wapigaji dufu, wapatikane waimbaji wa kasida. Lakini pia upande wa vijana wenu wa kike kule kule wapatikane wapigaji dufu, pia wapatikane waimbaji wa kasida. Ikitokea fursa, inawezekana madrasa yako ikapiga kasida mara mbili, upande wa vijana wa kiume wakapiga kasida na upande wa vijana wa kike na wenyewe pia vile vile wakapiga kasida, kwa wao wenyewe kupiga dufu na kwa wao wenyewe kuimba kasida. Yote ni kwa ajili ya kuondosha shubha ambayo baadhi wanapelekea kudai kwamba hadhara kama hizi hazifai kwa sababu ya shubha kama hizo. Hizi shubha tuziondosheni ili maulidi yabakie halisi Ni matakatifu, haina matatizo ya aina yoyote. Haya ni baadhi katika ambayo tuliyazungumza jana. Naombeni sana Waislamu tuyapokee na tuyafanyie kazi kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa dini yetu ya Kiislamu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, pasi na kurefusha muda, napenda kutumia fursa hii kukukaribisha ili uweze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwani naona ni kweli mmechoka, lakini tuweke nia kwa ajili ya mgeni rasmi kumsikiliza wote kwa pamoja, si wadogo si wakubwa, wote tuweke nia. Naomba dua hapa, yule atakayepiga kelele maksudi, shauri yake. Ya alima sirri minna la tatiki sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haythu kunna. Ya alima sirri minna la tatiki sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haythu kunna. Ya alima sirri minna la tatiki sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haythu kunna. Ya alima sirri minna la tatiki sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haythu kunna. Takbir! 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 Nyamaze kimya kwa ajili ya Allah.
Jazakumullahu khair. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na juhudi kubwa ambazo wanazozifanya shule yetu ya Ummahaati, na kama tulivyoambiwa na mkuu wetu wa shule, shule hii inaendeshwa kwa misaada na hisani ya Waislamu. Kwa leo walikuwa wanatuomba kishamaliza kuhutubia, basi pia utuagize tutoe sadaka kwa ajili ya kusaidia shule yetu, chochote ambacho mtu atakachokuwa anacho ama anaweza akaahidi atatoa, kwa sababu bado kuna mapungufu mengi ambayo yanahitaji fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu ili uweze kuzungumza na hadhara iliyoko mbele yako.